Naitwa Riziki Ernesti, ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Niko mbele za Mungu na mbele za madhabahu nikimshukuru kwa sababu nilimwahidi Mungu kwamba siku akinitendea nitakuja kumshukuru.
Ndio. Twende.
Na leo namshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wangu wale pale wamekaa pale,
Unamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wako.
kwa ajili ya wazazi wangu.
Mpeni Yesu makofi kabisa. Wale pale. Asante sana. Ndio.
Wazazi hao walikuja wakiwa mauti kabisa.
Naomba uketi wazazi.
Mamangu nilimleta akiwa hata hajiwezi, lakini kupitia madhabahu hii leo hii mamangu anafanya kazi zake. Mamangu ni mzima kabisa. Hata akiumwa ni ile tu homa kwamba najisikia mafua leo, yani ni ile kitu cha kawaida. Lakini tangu nakuwa nikiwa hata darasa la kwanza nilishindwa kusoma au tulishindwa kusoma vizuri kwa sababu ya mama kuumwa sana na wazazi kuumwa sana. Kwa hiyo muda mwingi unakuta amelazwa. Kwa hiyo tumekulia mara nyingi kwa bibi au kwa mashangazi. Lakini kupitia madhabahu hii tangu wamefika, mamangu ni mzima, imekuwa historia mpaka kule kijijini, anafanya shughuli zake zote.
Kabisa. Pa Yesu makofi kabisa.
Kubwa kuliko ni kwamba hata wale maajenti waliokuwa wanafanya vitu vyote vile tumewazika kwa macho. Wamekufa kimwili kabisa.
Maana wasikiagi sasa siwaende.
Baba yangu naye nilimleta akiwa na pressure, pressure imeisha. Wale wazazi tangu nimekuwa sikuwahi kuonaga furaha ya wazazi wangu.
Oh.
Lakini kupitia madhabahu hii leo hii baba na mama ni kama ndo wameoana.
Hawa hapa. Baba, nipungieni mikono yenu huko.
Kwa kipekee leo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi hawa. Na bado haikutosha wakaacha dini. Nyumbani ni hapa, dini iko hapo jirani.
Ndio.
Lakini wamejikomiti sasa hivi wanaamka saa 10 za usiku, saa 1:30 wako kanisani.
Oh.
Nikiwaangalia na washangaa sana. Kuna wakati najikuta ninasimama pale na waangalia, unakuta baba yangu amebeba pochi ya mama yangu.
Oh.
Ni kitu
Baba njoo, baba njoo na mama. Njoo ni wazazi wangu. Binti yao anasema tangu utoto yeye hajaonaga wazazi wakipendana. Nikuwa ni kama mapito. Hakuna amani, imekuwa kama wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Lakini leo anasema baba amefunguliwa pressure, mama amefunguliwa na ufalme wote wa giza na wachawi waliokuwa wanamfuata. Alafu amedokeza kaneno kamoja mpaka nikawaita, anasema sasa hivi namuona baba yangu ameshikilia pochi ya mama anambebea. Maana yake pendo la Mungu limerudishwa kwenye familia. Pendo la Mungu lirudi kwenye familia ya wazazi wako, familia ya ndoa yako, familia ya watoto wako, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mami, unafurahi kwa sababu wazazi sasa.
nina furaha kubwa sana kwa sababu walikataliwa mpaka na ndugu.
Oh.
Walikuwa hawana thamani hata kidogo. Unaenda hata saa nyingine kwa ndugu wale wa karibu kabisa, anakwambia babako mzembe, hana kitu, hajui kitu huyu. Babangu ametumikia serikali miaka mingi sana, lakini hakuwahi kuwa na chochote. Ila kupitia madhabahu hii ninaona ushindi wa kwanza, furaha, magonjwa hakuna, wanapendana na mke wake mpaka imekuwa kama yani kule kijijini sasa hivi hawataki hata kuangalia, wanawaambia sasa hivi mlichogundua na msimamo wameuweka ni wa ajabu. Wanafuatwa saa nyingine, mmeacha kanisa hapa mmeenda huko kwa nini? Baba, mama wote wanawabaki tu wanaambia tunamuona Mungu, tunamtukuza Mungu.
Kwa hiyo Mungu oh.
Saa nyingine unashangaa wanaenda kwenye zoni hawana nauli, wanatembea kilomita hata zaidi ya 7 kwa miguu. Nikamwambia Mungu ni nani kama si wewe? Ni wewe Mungu umenitendea.
Oh.
Ameondoa aibu, ameondoa aibu kwenye familia. Hata sisi wenyewe watoto sasa hivi tumeanza kuona thamani ya wazazi wetu. Hatukuona thamani yao hata kidogo. Hatukuwahi kupiga story na wazazi wetu kwa furaha. Mpaka nimeolewa. Mama yangu na baba yangu mwaka 2015 waliachana mchana kweupe, mama akakimbia akaondoka. Lakini kupitia madhabahu, kwa sababu nilikuwa nimekwisha kukanyaga hapa, nikamwambia Mungu, si unasema kila siku hakuna aibu, warudishe tu wazazi wangu, wameshakuwa watu wazima, leo nimeolewa. Nikamwambia mwanaume, mama yangu ameondoka leo, ameachana na baba kweli, na ni watu wazima, hii aibu nitaipeleka wapi? Mama akaja akarudi, maisha yakawa yanaendelea. Lakini hakika kupitia madhabahu hii ninamtukuza Yesu, maana kweli nimemuona waziwazi kwa hawa wazazi, na yale yaliyobaki atayakamilisha kwa utukufu wake.
Baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki baba.
Mtoto wako anachosema ndio hivyo.
Ni hivyo kabisa.
Ndio hivyo kabisa. Kwa hiyo sasa mmekaa kwa amani, Mungu ameondoa magonjwa, mko na furaha.
Tuna amani ya kutosha na afya ni nzuri.
Mungu akubariki sana. Mama, Mungu awabariki sana. Twendeni, twendeni. Twendeni juu Sayuni. Twende juu ya Sayuni. Twende juu Sayuni. Mbinguni kwa Baba.
Twende,
Twende juu Sayuni.
Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, furahi na Bwana.
Kuna mtu mwingine anatamani pia wazazi wake warudiane, wakae vizuri. Kupitia jambo hili Mungu atafanya njia juu ya wazazi wako. Kibinadamu inaweza ikawa ni ngumu, lakini kupitia ushuhuda huu na wazee hawa ambao nimewachukua kwa heshima kuwarudisha hapo, Mungu anaenda kurejesha mwenyewe, atawafuatilia mwenyewe.